Mei 19 tunaenda kuwa na Venus ikiingia kwa nyumba ya nne, yani in Cancer, na hivi ndio ita affect kila sign. Aries itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya masuala na nyumbani na familia. Mabadiliko ama breakthrough ambayo inaenda kuja, unaenda kuponya kama umekuwa na vituko vyovyote katika masuala ya nyumbani, maybe umekuwa hamjaelewana na watu wa nyumbani, maybe kumekuwa na ugomvi, mnaenda kukaa pamoja na unapata mnasawazisha mambo na mnapata pia mnasonga mbele kwa urahisi sana. Kama kumekuwa na vitu maybe kwa mazingira ambayo unaishi, maeneo ambayo unakaa, unaweza pata wakati huu pia unahama pale mahali ama watu wengine unapata wana renovate nyumba wakati huu. Ila changamoto ambayo unaweza patana nayo wakati huu ni kubishana ama kuangaishana katika familia. Maybe kuna vitu ambavyo vitakuwa vinachipuka ama vinainuka, unataka kubishana, unataka kusema kenye iko, unataka kusema vile hisia zako vinaenda, vitu kama hivyo. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na maongezi na pia mazingira. Wakati huu utapata mafanikio makubwa ama breakthrough kupitia maongezi yako. Kupitia maongezi yako utapata unajiunganisha na majirani, unajiunganisha na marafiki, kazi pia inapenya. Ila changamoto ambayo utapatana nayo ni kukosa kuleta usawa kati ya mapungufu yako, yani the way your weaknesses na pia kueleweka na watu. Hutaki kuonyesha mapungufu yako ama unaona ukiwa vulnerable ni kama utatumika sana. Alafu pia unapata maybe kuongea kwako, unapata watu hawakuelewi wakati huu. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na fedha na pia thamani yako. Wakati huu utapata breakthrough katika masuala ya nini? Ya fedha. Utapata pia thamani yako. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unajibeba chini chini, utapata wakati huu pia unaanza kujijua, kujitambua, na kupitia njia hiyo unapata fedha inaingia. Wakati huu pia utapata kujua ni kitu gani ambacho kinaleta amani kwako, kinaleta mema kwako. Pia wakati huu utafanya maamuzi mema kutokana na kama umekuwa unatumia pesa vibaya, huna budget, vitu kama hivyo, utafanya maamuzi ambayo itakuwa inafanya nini? Kwa kazi ambayo utaingia utapata inaleta fedha, breakthrough ya fedha itakuwa inaingia, yani flow inakuja. Alafu changamoto ambayo utapatana nayo ni kutumia pesa kwa kupitiliza, ama unataka utumie pesa ndio, yani ukitumia pesa sana ndio unaona ni kama utapata utulivu, vitu kama hivyo. Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza ya masuala na umimi. Wakati huu utapata mabadiliko ama breakthrough kupitia identity yako. Wakati huu unaweza pata unavutia watu sana, unapata unakuwa jasiri. Wakati huu unaweza kupata unaingia kwenye mapenzi, wakati huu unaweza kupata unaingia kwenye nguvu zako kuu. Ile changamoto ambayo utapatana nayo, unaweza kupata wewe ni mtu ambaye umezoea kudipendia watu sana. So unapata kujitoanisha kwa watu inakuwa ni ngumu. Ama unataka you are emotionally attached kwa watu. Unatanguliza vya watu kwanza ndio ujitangulize, unapata utatatizika sana wakati huu kuhusu hiyo. So inabidi ujichague kwanza ndio vingine vifate. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya masuala na rohoni. Wakati huu unaweza kupata kama kuna vitu vyovyote ambavyo vilikuwa vinatatizika, unatatizika katika masuala ya rohoni, utapata unaachilia vya kale, unaachilia pia, maana kuna wapenzi wa kale unapata watainuka wakati huu, unaweza kupata wakirudi tayari utakuwa una misingi, unaweza kujisimamia, unaachilia, wanaondoka ili upate kufanya nini? Kuingia kwenye njia ambayo inastahili ya kuenenda na wewe. Wakati huu unaweza kupata pia uponyaji wako unafanyika sana behind the scene ukiwa peke yako. Ila changamoto ambayo utaweza patana nayo, unaweza kupata ni mtu ambaye unajiunganisha sana wakati huu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinahitaji kuachiliwa ili upate kupona. Unaweza kupata wakati huu unajiunganisha kwa vitu, unataka kujiunganisha, ex akikuja ama vile vitu vya kale vikichipuka, unataka kujiunganisha navyo, na inachelewesha njia zako za kufanya nini? Za kuchipuka ama za kupona na kuchipuka na kupata kusonga mbele. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala na marafiki na vikundi. Wakati huu unaweza kupata vikundi ambavyo vinaendana na wewe, watu ambao unaweza kufanya kazi nao pamoja. Pia unaweza kupata watu ambao yani marafiki ambao wanakujali, unajiunganisha na watu ambao wanakujali, watu ambao wanakusupport. Ila changamoto ambayo utapatana nayo ni ku over analyze watu. Una analyze huyu, huyu hapana, huyu na at the end of the day unapata umejitoanisha kwa watu ambao wangekushika mkono. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na kazi ama career yako. Utapata mabadiliko ama breakthrough katika kazi, kunaenda kuwa na either promotion katika kazi, ama utapata kama ulikuwa huelewani na watu kazini, unapata mnaanza kuelewana nao wakati huu. Pia unaweza kupata wakati huu unasimama katika nini, katika kazi ya uongozi, unapata unaanza kujulikana, inaanza kuleta hela katika maisha yako. Ila changamoto ambayo utapatana nayo ni kukosa kubalance kati ya kujituma sana na muda wako. Unapata wewe ni unajitoa sana kazini lakini unajisahau. Jaribu kuangalia hayo. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya 9 ya masuala na usafiri na imani. Wakati huu unaenda kupata breakthrough kwa Kujua ni njia gani ama ni mwelekeo gani unaweza kufata kiimani kapata kukusaidia. Wakati huu pia unaweza kujiunganisha na ama unaweza kuingia kwenye mahusiano ama ukajiunganisha na mpenzi ambaye maybe mlikuwa hampatani, unapata mapenzi yenu unapata yanainuka tena. Kama yalikuwa yamezama utapata yanainuka tena, ama unajiunganisha na watu ambao wanakuthamini, wanakupenda, wanakuelewa, vitu kama hivyo. Unaweza pata pia unaweza kusafiri wakati huu ama unaingia kusoma. Ila changamoto ambayo utapatana nayo ni kujiattach sana kwa beliefs, imani fulani, ama kujiattach sana kwa partner fulani. So hutaki kuachilia uingie kwenye mahusiano ambayo inafaa, bado uko tu kale kwa kale ndio umefuatilizia. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya nane ya masuala na vitu ambavyo unashare na watu na mabadiliko. Wakati huu utapata breakthrough kuhusiana na mambo na fedha, urithi, na pia utapata kuponya nini wako wa ndani, the subconscious, yule wa ndani. Changamoto ambayo utapatana nayo, utapatana kung'ang'ana, nani ndio kusema, nani ndio si kusema, nani ndio kusema mahali hapa. Yani mtakuwa mnabishana na watu ambao mnafanya nao kazi, ama unapata maybe kifamilia kama kuna vitu vinaridhishwa, utapata mnatatizika sana. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya saba ya masuala na mahusiano na watu ambao una partner nao, yani partnership. Mafanikio ambayo utapatana nayo, utapata amani inaingia katika maisha yako, unapata unaingia kwenye mahusiano, biashara zinanoga, utapata watu ambao wanakusupport yani kihalali. Ila changamoto ambayo utapatana nayo ni kutoachilia vitu vya kale ama partner wa kale. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya sita ya masuala na daily routine na afya yako. Mafanikio ambayo utapatana nayo ni vitu ambavyo vitaleta furaha katika maisha yako. Utapata pia unajijali, utapata pia wakati huu unajenga, you create, unatengeneza njia ambayo itaweza kubalance kati ya kazi yako na muda wako. Ile changamoto ambayo utapatana nayo ni kujitoa sana kwa watu ama kujitoa sana kwa watu ambao mnafanya nao kazi, unabeba mizigo isiyo ya kwako. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya masuala na ubunifu na mambo na mahusiano. Wakati huu unaweza kupata unaingia kwenye mahusiano, wakati huu unaweza kupata unabuni vitu, projects zako ziko mbele, unapata ubunifu wako unaanza kukuingizia fedha. Utapata pia unajiunganisha na watu ambao wanakushika mkono wakati huu. Ila changamoto ambayo utapatana nayo ni kukutana na wapenzi ambao si wa muda mrefu na wewe, wanataka kukutumia tu na kukuacha. Mtu anakuja tu akishamalizana na wewe amekutupa. So ukiwa na haraka sana kimapenzi utapata watu ambao wanakutumia msimu huu. I hope umenielewa vyema.